Naam, ni wakati wa tanga tanga za kwangu, mpendwa msikilizaji, tunapoenenda pale kwa pamoja, labda kwa kifupi tu yasemekana kwamba nikafika katika maeneo kadha wa kadha, of course. Jama eneo ambalo nilifika la kwanza, yasemekana kwamba kuna eneo la Etago kule Kisii. Wakire buya. Anasema hivyo. Wakire buya. Wakire buya. Naziweke mdomo. Ngaje naongeza soprano kidogo. Wakire buya. Watu kutoka Kisii, msidirushe mawe. Anyway, nikafika kule Etago kule Kisii ambapo kuna kipusa mmoja hapa alimtimua mpenzi wake baada ya kugundua kwamba alikuwa na tabia ya, yani kuna watu ambao ana mpenzi huyu, ana mchumba huyu anapanga kumwoa, anachana na yeye anaenda mchumba mwingine. Kwa hivyo dada mmoja aliposikia huyu jamaa alienda, jamaa akaenda akamrushia mistari, ningependa nikuoe. Saa hizi unajua harusi si gharama kubwa. Harusi unajua ni watu 15 tu maximum. Kwa hivyo ningependa, naona naweza nikatoboa nikuoe kabla ikasheje ije. Kwa hivyo anataka advantage, hataki kugharamika. Dada akaangalia, alipofanya uchunguzi kabla amwambie, akamwambia, of course akampa like 80%, amesema ndio, lakini akachukuza akashindwa, huyu jamaa na vile anakaa kwa sawa hivi kwa nini? Aliposikia kumbe huyu jamaa kazi yake ni anamchumba huyu anaachana, yule mwingine anaachana, akamwambia we unikome kabisa. Hiyo ni sababu kabisa ya kuacha mtu, sijui. Anyway, yalifanyika kule Etago Kisii. Nikatoka kule nikaenda eneo la kule inaitwa Kapkwen Bomet, ambapo basi kule kuna jambo la kushangaza lilitokea kule, ambapo basi mke alifika mahali akaona kwa sababu mambo si mazuri hapa, mme wangu badala aenda akitafuta viruka njia kule, nimekuruhusu mme wangu oa mke wa pili. Wanawake wangapi wanaweza kufanya hivyo? Haya yalifanyika kule Kapkwen Bomet. Nikasema hapana, wacha nivuke, nikakuja hapa Ngong Kiserian, ambapo basi kuna kirosho mmoja hapa basi alihepa. Unajua kuna wale ambao wana tabia mbaya kuwa masponsor za watu sijui nini. Kwa hivyo jamaa mmoja akawa na msichana fulani rafiki yake, huyo msichana akajifanya si anajua kuendesha gari, akahepa na gari ya sponsor. Utajua hujui. Ilifanyika Ngong hapa Nairobi. Asema wakati huu wa curfew demo akahepa na gari la jamaa. Haya, nimalizie kule Nyeri ndio kwenyewe ambapo jamaa mmoja azua hofu kwa katalia kwenye vyoo vya mabinti. Utaendaje kwa vyoo vya mabinti choo? Zile vyumba vya msalani. Jamaa huyo alipiga kambi karibu na vyoo vya wanawake mjini, alilazimika kutoka wanaume walipotishia kumchapa. Yeye anaenda tu karibu tu na vyoo za wanawake, kwani ana nia gani? Karibu tu na chocho za wanawake.